Mimi naitwa John Pombe Joseph Magufuli. Makoleo eh? Haya, ninawashukuru kwa kura zenu. Nimeamua kupita hii barabara niangalie mimi mwenyewe, alafu kama ni kutoa uamuzi nitatoa uamuzi baada ya kuipitia. Swala la maji, nina waziri wa maji hapa. Hebu eleza mipango ya baadaye ya maji katika sehemu hii ya Nanganga Station. Waziri,
Nanganga oye! Nanganga oye! Mheshimiwa Rais, tarehe 25 mwezi uliopita nilikuja kutembelea maeneo yote na hapa nikaona pana changamoto kubwa ya maji. Kwa kulijua hilo, serikali yako tumepanga shilingi milioni 300 kutoka kwenye mfuko wa P4R, yaani mlipo kwa matokeo, kwa ajili ya kutatua tatizo la maji la hapa. Na tayari wiki hiyo pesa hiyo inatoka Dar es Salaam, I mean Dodoma, kuja kwenye RUWASA hapa kwenye mkoa, ili tuanze kujenga mifumo ya maji kutatua tatizo la maji la hapa. Naomba niwahakikishie Watanzania wenzangu kwamba mradi huu sasa tutaujenga sisi wenyewe na utachukua muda mfupi kuliko ambavyo vile tulikuwa tunafanya zamani, tunawapa makandarasi, makandarasi wanatuchakachua na matokeo yake miradi haiishi kabisa. Ninaomba ndugu zangu muamini serikali ya awamu ya 5 kwamba tatizo la maji litafika mwisho. Asante sana.
Maji mnayatoa wapi? Maji yanatoka wapi? Namangale. Kutoka hapa mpaka Namangale ni kilomita ngapi?
Kilomita 7.
Kilomita
Takriban kilomita 7.
5-7, si ndio?
7 kule kuna chemchemi, maji tutatoa kule, tutaleta hapa, na kule kuna maji ya kutosha katika kijiji hicho.
Mengi sana eh? Basi waziri ameshaeleza kwamba maji yanayatoa Namangale yanakuja hapa ili kusudi yaweze kushughulikiwa, na bahati nzuri umeme umeshafika hapa, ni rahisi kupampu yale maji kutoka Namangale kuja hapa
Namangale.
Hata pale umeme umefika. Hata pale umeme umefika ni jimboni kwangu.
na pale. Kwa hiyo maji yanatoka kwenye jimbo la Mheshimiwa Nape, tena huyu hapa mnamuona huyu kijana wenu. Maji yanatoka kwenye jimbo la CCM la Mheshimiwa Nape yanaletwa maji kwenye jimbo la Chadema. Hapa ni jimbo la nani hili? Nani mbunge wa hapa sasa? Ni Majaliwa hapa. Nikisema Majaliwa oye mtashangilia. Majaliwa anaanzia huku. Basi nataka nizungumze kitu kimoja. Ninawashukuru pia kwa kumchagua Majaliwa. Ananisaidia vizuri sana. Ni mbunge mzuri sana. Basi ninawashukuru, mengine tazungumza huko. Mungu awabariki sana. Wewe mama, hebu njoo hapa. Mwache tu aje huyo mama. Unaitwa nani mama? Taja jina lako. Unaitwa nani?
Patricia Ignasi.
Patricia Ignas.
Na nilipata ajali ya mamba Lukuledi. Yaani kelele yetu kubwa ni maji, na mali asili walikuja kutuandikisha. Sisi tuliopata ajali ya mamba na wengine wamekufa, wakalipwa mtu mmoja tu, sisi wengine hatujalipwa na mali asili bado inanitazama. Sasa hivi naona msaada wao siuelewi na sielewi kitu chochote.
Ulienda mtoni kufanya nini?
Nilienda mtoni, nilienda kuchota maji, maji yenyewe ya chumvi, ndio nikashikwa na mamba na wengine wenzangu wamekufa, na mali asili wakaja kuja kutuandikisha. Hata hivyo hakuna nilicholipwa na mali asili. Naomba mheshimiwa unisaidie sana leo, kilio changu usikie.
Unaitwa nani jina? Hebu tupeni.
Dada Patricia Ignas.
Unaitwa Patricia Ignas. Ignas ni jina la mume wako, la baba yako.
La baba yangu.
Mume wako yeye anaitwa nani?
Bwanangu anaitwa Omari Aini.
Aha, ehe. Kuna mtu hapa wa maliasili. Nani? Naibu waziri wa kilimo. Hebu shughulikieni hili. Mmenielewa? Mshughulikie hili la huyu mama angalau haki yake apate. Na mimi nakupa hii hapa mama yangu, angalau Mungu akusaidie. Patricia oye!
Majaliwa oye! Mungu awajalie sana, asanteni sana ndugu zangu.